Mtazamaji wa CHAWAMATA TV, jina langu ni Nasra Dickson. Leo tupo na mwenyekiti ama ni kiongozi wa CHAWAMATA, atajitambulisha mwenyewe, anatokea Tunduma, tumsikilize akijitambulisha.
Kwa majina naitwa Nuhu Idi Mgodoka. Ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA Nyanda za Juu Kusini.
Mtazamaji wa CHAWAMATA TV, kama ulivyotaka kumsikiliza mwenyekiti akijitambulisha, kwa sasa katuelezee, je, ofisi za CHAWAMATA kwa maeneo ya Nyanda ya Juu ya Kusini ziko maeneo gani?
Ofisi zetu za CHAWAMATA kanda ya Nyanda za Juu Kusini ziko maeneo ya Tunduma, katika mtaa unaoitwa Chapwa, karibu kabisa na petrol station ya Lake Oil na parking ya malori ya halmashauri ya mji wa Tunduma, katika jengo moja la lodge inaitwa G20.
Na je, mwanachama akipata changamoto yoyote nje ya mpaka wa Tunduma, mnamsaidiaje?
Okay, swali ni zuri. Kwanza kabisa naomba ifahamike kuwa kimsingi vyama vya wafanyakazi havina mamlaka ya kuweza kufanya kutatua changamoto nje ya nchi. Lakini chama chetu cha malori kutokana na ushirikiano ambao tumeweka pamoja na vyama vya madereva vya nchi za jirani, basi mwanachama wetu anapopata changamoto na tukapata taarifa, basi tunawashirikisha wale wenzetu na wao wanaweza kutatua lile kutokana na ushirikiano tuliokuwa nao baina yetu na baina yao. Kwa hiyo wanachama wetu watafaidika hilo kutokana na jinsi ambavyo tumetengeneza ushirikiano na vyama vilivyopo nchi ambazo zimetuzunguka, ambavyo madereva wetu wanakwenda kule au wafanyakazi wetu wanaenda kufanya kazi nje ya nchi yetu.
Wewe kama mwenyekiti wa CHAWAMATA, je, ni changamoto gani unakumbana nazo kutoka kwa madereva?
Kwa upande wa kanda yangu au katika ofisi yetu ya Tunduma, changamoto ninazokutana nazo za madereva wa malori ni nyingi, lakini nyingi ambazo labda naweza nikazielezea kwa ufupi ni madereva wengi kutotekelezewa haki zao za kiajira. Na kwa mfano unakuta dereva amekwenda Kongo, amekaa miezi miwili, mitatu hadi minne, lakini mpaka anafika katika boda yetu ya Tunduma anakuwa hajalipwa mishahara ya miezi yote hiyo. Lakini pia madereva wanakaa muda mrefu Kongo au Zambia kwa ajili ya upakiaji wa mzigo wa kurudi, lakini hawapewi yani zile posho za kujikimu tunazoziita overstay za kila siku. Kwa hiyo unakuta dereva mpaka anafika katika mpaka wa Tunduma anarudi, anakuwa amechoka, hana pesa, ana madeni, anamdai mwajiri wake, mwajiri hataki kumpa. Kwa hiyo anajikuta dereva anashindwa kuendelea na safari, matokeo yake anakuja kuripoti katika ofisi yangu kwa ajili ya kutaka usaidizi wa kuweza kukabiliana na mwajiri wake kwa ajili ya kulipwa stahiki zake ili aweze kupata pesa ya aidha ya kulipa madeni lakini na kujikimu katika safari yake. Lakini pia vile vile unakuta madereva hawa akiwa amekaa nje ya nchi kwa muda mrefu, anapokosa kupewa zile haki zake za mshahara, matokeo yake familia yake inaingia katika changamoto ya madeni. Kwa hiyo anapofika pale kwa uzoefu aliokuwa nao na waajiri wao kutotekeleza hayo, anajikuta kuwa akifika Dar es Salaam, yani akiamua kuja mpaka afike Dar es Salaam, mshahara ule inawezekana apata nusu au asipate kabisa. Kwa hiyo anaamua pale pale kuja kuripoti ofisini na kutaka asaidiwe kuombewa mshahara wake pale pale boda, kwa sababu anajua akifika huku atakuwa hapati ule mshahara wake. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo tunakutana nazo, lakini haya overstay na nini ni kwa wingi zaidi yanakuwa ni yenye kujitokeza katika boda yangu, na ndio changamoto ambazo tunazihudumu kwa muda mrefu zaidi. Changamoto nyingine ambazo tunazipata kutoka kwa madereva wetu ni madereva kuweza kuugua wakiwa nje ya nchi. Aidha dereva anaweza kuwa amekwenda akiwa salama, lakini kutokana na aidha mazingira au kutokana na changamoto ya kazi au kukaa muda mrefu, wengine wanajikuta wanaumwa kutokana na kukosa aidha mahitaji fulani yanayohusiana na afya zao. Kwa hiyo kibaya ambacho kinatokea, baadhi ya madereva anarudi akiwa amefika Tunduma yuko hoi, anafikia mara nyingine hospitali, lakini waajiri wanashindwa kuweza kukidhi haja zao, kwa maana kuweza kuwatibia. Kwa hiyo tunapopokea changamoto kama hii, basi huwa tunachukua hatua ya kuweza kuwasiliana na waajiri na kushinikiza waajiri waweze kutekeleza wajibu wao. Pia vile vile mfano wa hilo ni kuna baadhi ya madereva kwa bahati mbaya wanafariki wakiwa kazini, wakiwa nje wamesafiri, anafariki kule. Sasa baada ya kufariki baadhi ya waajiri ambao si waadilifu wanakuwa ni wagumu sana kusafirisha miili yao kwa ajili ya kukwepa gharama za usafirishaji. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto ambayo huwa tunaipokea na kuweza kufuatilia, kuongea na waajiri na kushinikiza kwa mujibu wa sheria kuweza kuwafanya waajiri hawa waweze kusafirisha miili ile. Na ndipo mara nyingine unaweza kaona tunapoona mwajiri amekuwa kidogo ni changamoto katika kutaka kusafirisha mwili au mgonjwa, basi chama chetu kupitia ofisi yangu ya Nyanda za Juu Kusini kwa upande wa Tunduma, basi huwa tunatumia usafiri wa chama kwa ajili ya kumchukua na kumpeleka sehemu husika au nyumbani kwake au mahala pake alipokuwa ameajiriwa, na baada ya hapo chama kinachukua hatua kumshtaki au kinachukua hatua dhidi ya yule mwajiri ambaye hakutekeleza wajibu wake kwa mfanyakazi wake ambaye amemtuma na amepata changamoto akiwa nje ya maeneo yake ya kazi.
Unaongeleaje foleni ya malori katika mpaka wa Tunduma?
Ya malori katika mpaka wetu wa Tunduma kwa kweli ni changamoto kubwa, na naweza kusema imejiweka kama vile ni changamoto sugu. Nasema hivi kwa sababu mara nyingi tumekuwa mara nyingine tukitumia nguvu fulani kuisovu, lakini inaisha baada ya muda fulani inaanza kujirudisha taratibu. Na nathubutu kusema mara nyingine inasababishwa na watendaji fulani fulani wa upande wa Zambia na Tanzania ambao sio waadilifu. Lakini changamoto hiyo ipo na ni kubwa. Lakini moja katika sababu kubwa kabisa ambazo tuna hakika zinasababisha hii changamoto kuwa sugu na kubwa ni kutotekelezeka makubaliano yale ambayo walikubaliana viongozi wa serikali zote mbili kuhusiana na kutumia boda yetu ya Tunduma kuwa one stop border post, kwa maana ya kuwa gari ambazo zinazotoka Tanzania zikifika upande wa Tunduma zivuke moja kwa moja kwenda kusubiria dokumenti au nyaraka upande ule wa Zambia, kama ambavyo zinafanyika gari za upande wa Zambia zinavovuka kusubiri nyaraka upande wa Tanzania. Hilo ni moja katika sehemu kubwa sana inayosababisha foleni ya malori katika mji wa Tunduma. Lakini pia moja katika changamoto nyingine, katika jambo lingine ambalo linasababisha changamoto hiyo ni skana ya upande wa Zambia. Kwa skana ya upande wa Zambia haifanyi kazi masaa 24 na inafanya kazi kwa utaratibu sana, yani muda mdogo, lakini pia inafanya kazi kwa utaratibu sana. Kama ingelikuwa skana ile inafanya kazi masaa 24 kama boda yetu ilivyojielekeza, maana yake bila shaka foleni isingekuwa kubwa, kwa sababu foleni ile asilimia kubwa inasababishwa na mizigo ya container, mizigo ambayo iko katika makasha. Kwa hiyo tunasema kuwa kama skana ile ya Zambia ambayo inaskani mizigo hii ingekuwa inafanya kazi masaa 24, basi bila shaka foleni ile ingekuwa ni yenye kuisha. Lakini matokeo yake ni kwamba Zambia wanazuia kufanya kazi katika baadhi ya masaa, wanaipumzisha skana ile na watendaji wake, na wanafanya kazi kwa masaa machache asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 2 za usiku au saa 3 za usiku. Kwa hiyo hilo ni moja katika sababu ambayo inatengeneza hii changamoto kuwa kama sugu. Kwa hiyo ziko sababu nyingi sana, lakini hizi ni sababu kubwa mbili ambazo zinasababisha hiyo changamoto ya foleni ya mpaka wa Tunduma na Zambia. Lakini naona kuna juhudi aina mbalimbali zinafanyika, na tunashauri serikali yetu iweze kuchukua hatua, serikali kuu ichukue hatua kwa kushirikiana na serikali ya upande wa Zambia kuwa serious juu ya jambo hili, kwa sababu ni jambo ambalo linatupa tabu sana madereva ambao tunavuka katika mpaka huu.
Ni nini ushauri wako kwa madereva wa malori?
Ushauri wangu kwa madereva wa malori, kwanza kabisa nilikuwa na washauri wajiunge na vyama vyetu, wajiunge na CHAWAMATA, kwa sababu chama hiki ndio chama pekee ambacho kinawahusisha madereva wa malori. Na kwa bahati nzuri viongozi wa juu wote wa chama hiki ni madereva wa malori. Kwa hiyo nawashauri Au wito wangu kwa madereva wa malori wajiunge na chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA ili kuweza kupata kile wanachokihitaji au mwongozo wanaohitaji kuhusiana na kazi yao. Lakini pili ni washauri madereva wote wa malori na wanachama wa CHAWAMATA wanapopita katika mpaka wa Tunduma ni vizuri wakatembelea katika ofisi zetu kama ambavyo nimetangulia kuzitambulisha maeneo zilipo. Lakini pia vile vile wanapokuwa wanatembelea, maana yake tunaweza tukawapa baadhi ya shauri au tukajibu maswali mengi wanayojiuliza kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo zinawakuta. Lakini pia hata sisi tunaweza tukapata shauri mbalimbali au tukapata majibu mbalimbali yanayotokana na changamoto zilizopo kwetu sisi. Kwa hiyo niseme tu wawe wanatembelea katika ofisi zetu, kwa sababu hilo ni moja ya mahusiano mazuri ya kutengeneza chama chetu na kuboresha au kutatua changamoto zetu zote ambazo zinatukabili.
Mtazamaji wa CHAWAMATA TV, tulikuwa na mwenyekiti wa CHAWAMATA kwa ofisi za Tunduma. Jina lake ni Nuhu Mgodoka. Bila kusahau nami pia mtangazaji wako ni Nasra Dickson. Nyuma ya kamera alikuwa Tirumanya Robert, bila kumsahau Gift Mushi. Pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube, Twitter, Instagram pamoja na TikTok kama CHAWAMATA TV.